Kubwa la maadui.
Yes, niambie Kishoka.
Itika kimahaba basi nawe.
Sawa.
Kubwa la maadui.
Rabaika futa langu. Ehe.
Mtoto umeumbwa ukaumbika.
Wacha we.
Kishundu mnato.
Mame.
Kiuno mtonyonye.
Hota tena ne.
Jicho mlegezo.
Mame, we Kishoka wewe.
Na lipsi zako nazo pia denda.
Yaani hadi hapo ushanimaliza mwenzio jamani.
Taa ya mahaba umeiona?
Ndiyo nimeiona, kuna shido.
Nimekuashia taa ya mahaba.
Ko, we Kishoka, misifa yote ile kumbe unataka kuimunyiza.
Kubwa la maadui.
Unaitaka we?
Ndiyo naitaka.
Umeimisi we?
Ndiyo nimeimisi.
Nyo, Kishoka leo huichapi.
Naichapa.
Unakula kwa macho leo.
Ah, we mie nishawasha taa ya mahaba.
Sitaki.
Ah, leo siiachi.
Ui.
Halo bosi. Si umeamua kunikata mshahara. Ipo siku utatuomba heshima.
Yaani nikueleze kitu ambacho wewe usichokijua. Sisi masikini ndio tunapambana na vitu vingi vya ajabu. Sisi masikini tunakimbizana na pesa, sisi hapo ndo tunayogombana nayo. Sisi masikini hawa hawa tunagombana na watu wasiopenda maendeleo yetu, lakini hatukati tamaa.
Wanaume wenye umri mdogo kuwataka au kutaka mahusiano na wanawake wenye umri mkubwa. Sasa hiyo je, inaashiria kwamba mwanamke mwenye umri mkubwa kama unavyosema ndani anakuwa ana utulivu zaidi, kwa hiyo anavutia zaidi? Inakuwa vipi unakuta mtoto wa miaka 30 sasa hivi ananifuata mimi wa miaka 42 na kuniambia mimi, I love you, I want to settle with you and whatever, and you're like, don't you see? Yani niko na miaka 12, yani nina 10 years older than you. Inakuwaje hiyo? Kwa nini kuna huo msukumo sasa hivi?
Sio sasa hivi, siku zote hapo wewe umeiwekea tu mantiki. Mahusiano ni kwa wale waliopevuka. Mtu akisubutu kukuapproach like that, maanake anakupenda. Kwa hiyo upendo.